Bwana, kuna mtu alikuwa anajiita baba yao. Una understand? This guy alikuwa anajiita baba yao. Baba yao saizi amehukumiwa bwana. He's inside bwana. The cell bwana. He's inside the cell bwana. Amehukumiwa miaka 12. Do you know why? Reason bwana, baba yao alianza akaiba pesa yao sasa. Yaani yetu bwana aliiba pesa milioni 100. Pesa ilipotea over 588 million. Amewekwa ndani bwana. Amesundwa ndani bwana. Yeye na mke yake ndani bwana. Miaka 12 bwana. Ya uwizi ya mali ya umma bwana.
God have mercy upon us.
I can say justice is starting to come bwana. Justice is coming to come bwana. Yeah, it's starting to come bwana. Justice is coming. It's coming bwana. Baba yao ako ndani bwana. Kumbe alikuwa anatisha tishini baba yao.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Watu wanamuogopa. Wanasema ni baba yao, kumbe ni mwizi bwana. Koti imepata ile hatia bwana, imeweka yeye ndani, imefunga yeye ndani bwana. Sasa baba yao ako ndani bwana, amefungwa bwana 12 years bwana, ama alipe fine milioni 53 bwana. But why bwana? Judges, hapo ndio tujaelewana, hapa ndio hatujaelewana hii judges. Mtu anapotezaje milioni 588 alafu mumpige fine ya milioni 53? Huyu mtu alikuwa apigwe milioni 1,000 fine ama kae ndani. Yes, judges, hapo mmefanya mzuri, lakini hapo kuna venye hatujaelewana.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
You understand? Mnaelewa? Hapo ndio mjapeana judgment mzuri, mumefavor baba yao, lakini baba
Ni mlevi na anapenda bangi.
Unajua anacheka kwa nini?
yao anakula kizuri, amevua kunguru.
Hii ni maajabu.
Tuonane.